Bei ya hisa za klabu ya Manchester United zaporomoka vibaya kwenye soko la hisa New York Stock Exchange baada ya kushuhudia anguko la asilimia 18.22 siku ya Jumanne na kupoteza thamani kwa zaidi ya pauni milioni 600 kama dola 753 hivi milioni. Kushuka sana kwa bei ya hisa kumekuja siku chache baada ya jarida la Daily Mail kutoka Uingereza kuripoti siku ya Jumapili kwamba mabosi wa klabu hiyo kutoka nchini Marekani, Glazers Family, wanataka kuiondoa sokoni klabu hiyo na kuachana na mpango wa kuiuza United kwa bilionea wa Qatar Sheikh Jassim bin Hamad Al Thani, ambaye amekuwa akipambana na bosi Mwingereza Sir Jim Ratcliffe katika juhudi za kuinunua klabu hiyo tangu mwezi Februari, wakipeleka ofa zao zinazokadiriwa kukaribia takriban pauni kama bilioni 6 hivi. Vyanzo vilivyo karibu na kampuni ya 92 inayomilikiwa na Sheikh Jassim vinasema kuwa mabosi hao kutoka Qatar hawajapata jibu kutoka kwa Glazers ama Raine Group ambayo imekuwa ikisimamia mchakato mzima wa mauzo tangu klabu hiyo iwekwe sokoni. Sasa wakati soko la hisa linafungwa siku ya Ijumaa, bei ya hisa ilikuwa takribani dola 23.66. Baada ya purukushani hizo, bei iliporomoka hadi dola 18.83 siku ya Jumanne. Kushuka huko kwa thamani ya klabu ya United sokoni imepelekea kuwa anguko kubwa zaidi la bei ya hisa ambayo klabu hiyo imewahi kukumbana nayo tangu United iandikishwe rasmi kwenye soko la hisa mwaka 2012. Anguko kubwa la awali lilirekodiwa kwa thamani ya hisa kushuka kwa asilimia 13 Machi 12 mwaka 2020 wakati wa janga la virusi vya corona liliposimamisha msimu wa ligi kuu ya England na kote ulimwenguni. Ebana, ndiyo hivyo tena, hawa wa Marekani wamekuwa wakicheza sana na hisia za mashabiki wa United. Wazungu wanasema emotional roller coaster, yani mara utasikia wanataka kuiuza timu, mara waitoe sokoni. Kuna taarifa pia zinasema kuwa baada ya kuona wazabuni wamefika bei kirahisi, wakaona sasa kumbe situngetaka zaidi. Basi taarifa hizo zinasema kuwa Glazers wanataka kama bilioni 10 hivi ndio wang'atuke. Ngoja nikupe kidogo historia ya hawa watu walivyoingia jijini Manchester. Mwaka 2005 ndio hawa wa Marekani walikamilisha rasmi kuinunua Manchester United kwa takriban pauni milioni 800. Kwa hivyo kwa bei yoyote ile watakayoiuza watakuwa wamepiga pesa kweli kweli, kwa maana aliyenunua timu hii alikuwa baba yao hawa wamiliki wa sasa hivi, mtaalamu Malcolm Glazer ambaye amefariki kwa sasa na akawaachia kama urithi. Mashabiki wengi wa United walipinga sana mwanzoni wakati timu inanunuliwa, kwa maana hata hela iliyotumika haikutoka mfukoni kwao, yani walikopa pesa ndio wakanunua timu, halafu mali za timu ndio zikawekwa rehani. Kuna mfumo fulani hivi unafahamika kama leveraged buyout plan, ndio hawa mabwana waliutumia. Sasa wakati Sir Alex Ferguson yuko kwenye usukani, mambo mengi yalikuwa yamejificha, maana Sir Alex Ferguson alikuwa anaheshimika sana na ule uwezo wake wa kuongoza ukaficha mambo mengi sana, yani kuna mambo mengi sana yalikuwa nyuma ya pazia. Baada ya mzee kutoka tu, mambo yakaanza kwenda kama mnavyosikia na kuyaona. Mashabiki wameandamana, wao hata hawajali. Ndio hivyo tena, hizo ndizo taarifa zilizopo kuhusiana na mchakato mzima wa uuzwaji wa Manchester United. Ebana, nipatie maoni yako kuhusiana na huu mchakato mzima wa uuzwaji wa United. Kama nawaona ndugu zangu wa United, mara unazimika mara unawaka. Mimi naitwa Kubebeka Bernard, usiache kuifuatilia SnS.